Koti moja, gavana mtarajiwa kutoka Uasin Gishu. Karibu ndugu yangu.
Asante sana Mheshimiwa Governor Sang, viongozi wetu mashuhuri ambao wako hapa, Your Excellency Mzee Mudavadi ambaye jina ni iko juu sana kushinda mwenyewe, Mheshimiwa wetu Speaker wa National Assembly, Your Excellency Governor Mandago, now Senate nominee Uasin Gishu, Your Excellency Stephen Sang, viongozi wetu wote ambao wako hapa, wale nominees, wale waliendelea, wale walishindwa, wale wanaenda kwa independent, wale wanaomba Mungu awasaidie. Pia niko na ujumbe wenu. Viongozi wetu wa kiroho tukiongozwa na Bishop mtumishi wa Mungu Eli Rob, watu wote ambao tumekuja leo kuweka Mungu mbele kwa mambo ya shukrani, waje niwasalamie kwa jina la Yesu. Amjambo. Wale wa AIC wanasema uhuru wa Yesu, wale wa ACK wakisema Bwana asifiwe, wanasema asifiwe Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Wale wa Catholic wanasema tumsifu Yesu Kristo. Wale wa SDA ambao wanaomba leo vijana ama juzi wanasema tumsifu Yesu Kristo, wanasema amjambo wasafiri wa mbinguni. Wale wa Pentekoste wote wanasema semeni haleluya. Bas, nataka niseme kwa heshima, nimefurahi kuja hapa kujumuika nanyi kwa kurudishia Mungu shukrani. Leo nilipoona tukipewa Biblia na watumishi wa Mungu, I thought of one great leader in America anaitwa George Washington, who said, without the Bible, it is impossible to govern a country. And I want to thank you very much for presenting us with this powerful tool which has led generations for many years. Niko tu na ujumbe mmoja kwa wale ambao wameanguka. Mimi nimekuwa bingwa kwa hiyo area, kwa sababu tangu niombe kura sijawahi kupewa ruhusa ya kukuwa elected. Tangu 2007 tulipambana na naibu ya rais kule kwetu Eldoret North, na nikaanguka bila kupingwa kwa sababu hakuna kitu ningefanya, lakini sikukufa moyo, nikarudia tena nikaanguka kwa sababu naenda kwa stage ya siasa nikiomba lift sifiki, kwa sababu gari yenye nilikuwa natumia haikuwa inaenda hata tukisukuma staili gani. Nikarudia tena 2017. This time nikasema wacha nijifananishe na mtu mmoja president pia wa Amerika wa 16 alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Yeye huyo naye aliona tabu, aliona shida kama Polo pamoja na mimi. Alijaribu kuomba kuwa spika akaanguka, akajaribu kuwa nominee wa Congress akaanguka, akajaribu mambo ya Senate akaanguka, na akianguka nenda ile ya juu, akajaribu gani akaanguka, mwisho akajaribu kuwa president wa Amerika akaanguka, akakasirika ya mwisho kabisa, akaenda kuomba president wa America, and he was elected president of America in 1860, and he was the best president in America, the 16th president of America. Hata mimi nikakasirika nikasema hii story ya kwamba mjumbe na inanifail, naenda kuomba governor ya Uasin Gishu. Kwa hivyo koti moja ndio governor ya Uasin Gishu mwenye anakuja tarehe 9 mwezi wa 8. Nataka niseme asanteni sana wale mlianguka, msikufe moyo. Matkomea mugule. Matiger wea wamemwe. Tebenane. Tebena ane. Nekiabune tikitit nekimokomeche chi lakini kiaeku namba 2 kila namba 2. Jehova ko ng'o rani koibwata Mungu. So amache atar ale Uasin Gishu is a wonderful county. Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa rafiki wetu Spika, waheshimiwa wote, wale wote ambao wamefaulu maishani mahali wako Kenya hii, they end up settling in Uasin Gishu. Tunataka kusema mkuje mfanye biashara pale, na tunatakia hapa Nandi kakuwa ole kikibunu kimi kaptichache, lakini lazima kebwa gaa kenyoru ng'ulek. Ko ng'ulechu kakinyoru chu kemeche keboishe kenyorune borotet biik.
Chok eng koroni kimitei ako kakonai ole kibendi koito nebo emet tarik 9 akongen ole ngebe kitorchigei Kenya kotebene kole wo ng'o bichu yo kibendi koto kele kawo ng'o ako kolionoti ko netai kelen kakicheng'oti Moi kole nekakwo kole kakisubu kakwo State House. Keteb kele ara wo ng'o, kelechi ki biikab Rift Valley kot ngiro kot nebo netai ko Kenya Kwanza, boiyot ngiro boiyot nebo UDA. Aketeb as kele ara tiondo ng'wong ko nee, kelechi wheelbarrow tiondo kokase. Atya keteb kele ara ng'o eng okwek neomokyini lakwani kimong'u William Samoei Kipchirchir Ruto, maunotok ii? Atya koteb Kenya kole bas ole mi ng'alek tiatonon chichi oyan motiet sikiro ko nikimeche kemong'u kebir kura kwa wingi. Na nataka nishukuru sana Your Excellency Mudavadi, wewe kweli ni ndume. Kutoka Western ukasimama ukasema hatutakuwa na maneno mengine, jirani kwanza, Kenya kwanza, jirani kwanza. Na ukakuja na ukasimama, wewe umekuwa ni inspiration. Hata wewe mara mingi tangu ukuwe vice president haujakasirika, hauja nini, sura yako ni ile ile tu, kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa ya Friends Kwanza Quakers kule Kaimosi. Pia nataka niseme umesimama na naibu ya rais Mheshimiwa Muturi. Tulikuwa na yeye chama kingine zamani, hata huko unanijua, lakini angalia Mungu vile amekusaidia ulipohama huko. Lazima uhame, kwa hiyo ukuje pande hii ndio upone. Na naona hiyo roho ya ukua rais inakuja hapo mbele, karibia naibu ya rais hapa hivi, si namna hiyo? So na watu hii, mheshimiwa ndugu yangu Mandago, watu wanasema Mandago afanya kazi, na mimi nasema shukrani sana umefanya Mandago, lakini kakile magimondo karnama ananya yakwe wanasema kwa Kiswahili imara ya jembe kaingoje shambani ogenagi na ngetu yembara kongoi missing mama.
Haya, pigia koti moja makofi. Koti ni moja. Na asante sana mheshimiwa koti moja, you are an example ambao wale ambao hawakufaulu siku ya leo katika election hii wasikufe moyo. Wewe umeanguka miaka mingi na leo, na ulikuwa unatafuta kiti kidogo, Mungu akakubariki na kiti kubwa. Tunataka kuomba wale ambao tumekuwa pamoja na nyinyi katika kinyang'anyiro kwamba leo haikuwezekana, Mwenyezi Mungu ako na plan nyingine kwako, na God's timing is the best. Na mimi nataka kuconfirm kabla ya kuingia kiwango kingine kwamba wale ambao tulikuwa tunamenyana na wao katika viwango vyote wameweza kuzungumza na kiongozi wetu Deputy President. Wale walikuwa wanaomba kiti ya MP kule Aldai, amezungumza na Deputy President, mambo ya independent haitakuwa pale. Wale ambao walikuwa wanamenyana na Mheshimiwa Meli wamezungumza na kiongozi wetu, na tunapozungumza sasa mambo ya independent haiko. Pia kule Mosop tumezungumza na Deputy President, yule nominee ametoka ule ni yule ndiye ambaye atakuwa mjumbe pale. Hatuna mambo ya independent.